Mechi kati ya Yanga na MC Alger imeweza kukamilika kwa Yanga kuweza kupoteza kwa bao 2-0 kule nchini Algeria. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa ni kuhusiana na ubora wa kocha ambaye sasa hivi anakinoa kikosi cha Yanga. Ukiangalia the way ambavyo anafanya sub zake, the way ambavyo reaction zake anazozifanya endapo timu inakuwa haina mwelekeo mzuri, watu wanapochoka, watu wanapozingua, kwa hapa na pale, amekuwa sio mtu wa kufanya maamuzi ya haraka. Kwa hivyo lawama pia zimeenda kwake kutokana na hiki ambacho kimeendelea hapo jana, kutokana na kuweza kupoteza katika mechi ya pili mfululizo. Kumbuka tu mechi ya kwanza waliweza kupoteza hapa nyumbani dhidi ya Al Hilal, na the same approach iliweza kutumika kule Algeria ambayo ilitumika hapa nchini Tanzania ya kuweza kuwafunga kipindi cha pili magoli 2. Kwa hivyo unaweza ukaona ni timu ambayo pengine kila timu kwenye kundi lao inategemea kukutana nayo na kuifunga. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni kibonde sasa hivi, ameruhusu magoli 4 lakini hajafunga goli hata moja kwenye kundi hilo. Kwa hivyo kwa mujibu wa watu mbalimbali ndani ya Yanga wanadai kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi hapa nyumbani kutokana na wana michezo miwili ambayo mimi naweza nikasema ni michezo mitatu ambayo imebaki ambayo wanaweza wakacheza nyumbani, miwili kumradhi, ambayo kwa sababu mmoja wameshaucheza, kwa hivyo wamebakisha mechi mbili za nyumbani hapa Tanzania ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanavuna hizo pointi 6 ambazo zilizobakia, ambazo zitawapa matumaini makubwa sana ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Kwa hivyo unaweza ukaona ni ngumu kiasi gani kwa klabu kama hii. Inapitia kipindi kigumu sana, na wengi wamedai kwamba kocha aweze kufungashiwa virago kutokana na kushindwa kuwa na mbinu za kuisaidia timu kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Taharuki imekuwa ni kubwa. Ukizingatia kwamba watu wanahitaji matokeo na watu wametoka kubadilisha kocha na watu wametoka kupigwa mechi nyingi, mechi tatu mfululizo nafikiri. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watu wana hasira, mashabiki wamekata tamaa kuona kwamba timu yao sasa hivi imeshuka kiwango na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo nini kifanyike? Wengine wanadai kocha afukuzwe, wengine wanadai kwamba usajili ufanyike dirisha hili ambalo linafunguliwa Disemba 15 na kuweza kusafisha safisha basi timu nzima. Na mimi binafsi yangu naona tu kwamba safisha safisha haifai kufanyika katika dirisha hili dogo ambalo linaenda kufunguliwa kutokana na timu iko katika kipindi kigumu sana na inahitaji muunganiko wao na kocha pamoja na wachezaji pamoja na viongozi kwa ujumla. Nini kifanyike? Vikao vingi sana inabidi vifanyike ili kuona ni namna gani wanabadilisha mwenendo wa matokeo wanayoyapata. So tusubiri tuone Simba yuko dimbani leo kukipiga na Constantine katika kombe la shirikisho. Tuone kama Tanzania tunaweza tukapata chochote kule Algeria kutokana na hii adhabu ambayo tumeipata kwa Yanga. Kwa hivyo tunaweza tukaona tunaweza tukapata chochote kule Algeria, tukaondoka na furaha kama taifa. Hii ni NTV.